Msanii mkubwa Tanzania, Afrika, tunafahamu hilo, na wewe ni mtu wa kusupport muziki wetu wa Bongo Flava kufika mbali. Kupitia Insta story yako, though mwenyewe unasemaga ukilewa hukumbuki vitu ambavyo umeandika. Ulisema pia kwamba Mtwara kwenye show ambayo Diamond Platnumz ataenda kuperform na wasanii wengine pale, watu wa show up. Then na wewe pia ukaja ukasema, "Oh, nimelewa tena mkuu, then nitaenda kuperform." So tell us, ni that true utaenda kuperform pale as wewe ni mtu wa kusupport muziki wa Bongo Flava na wasanii wetu wa hapa nyumbani?
Nadhani nilielezea hilo mwanzo kwamba kila mtu ana njia yake ya kuwasilisha ujumbe na kwa faida ambayo ameiona. Ndio maana tunatofautiana kufikiria, tunatofautiana vidole, tunatofautiana rangi, sura pia na vitu vingine kadhalika tunatofautiana. Kwa hiyo the point, kama mimi nitahitajika au nikiona kwamba ni kitu ambacho I can do kutokana na nafasi yangu, kwa nini nisifanye? Si ndio? Kwa hiyo siwezi nikasema eti bana sikiza, sijafanya maamuzi bado, kwa nataka watu wasinunue tiketi au nunueni tiketi nitakuja. Si ndio? Si ndio?
Sawa.
Nitakuwepo, nunueni tiketi, si ndio?
Sawa. Harmonize.
Harmonize, tumeona
Tupeane nafasi kwa maswali.
umeachia remix ya Single Again ambayo umeshirikiana na Ruge. Mwanzo tuliona kionjo cha remix ya wewe pamoja na Marioo, Single Again. Kwa nini imetangulia kutoka hii hapa na hatujaona ya Marioo? Kitu gani kinaendelea?
Pale mwanzo haikuwa hivyo. Ilikuwa ni wasanii tofauti tofauti tu kama mnakumbuka, si ndio?
Yep.
Lakini kila mtu alikuwa anafanya kama challenge and do that. Na which is I do appreciate sisters wangu, brothers wangu wengi wamefanya hivyo. Lakini Single Again remix, that's the official ya kwanza. Yeah.
Okay, Harmonize.
Oh, hakuna Single Again remix nyingine ambayo inaweza ikatoka labda na Marioo na nani?
Inshallah, inshallah on God, on God inshallah.
Okay, Harmonize, labda mimi niulizie hapo hapo kwenye swala la show ya Mtwara. Tuliona Baba Levo majuzi naye pia alikujibu kwenye moja ya press alifanya kwa madai ya kwamba hata usingesema lazima ile show ingekuwa kubwa, na wewe ulianza kusema kwamba utakuwepo baada ya kuona promotion ya show imekuwa kubwa na umeona kwamba Diamond atajaza na crew yake. Labda ile kauli ya Baba Levo wewe ulipokea?
Sijui kwa kweli, lakini hapa tunazungumza kwa sababu nimezungumza ndio maana unaniuliza. Kwa hiyo that's the main key. Alafu tushamalizana hicho kitu, tumeelezea sana na nishakuconfirmia kwamba okay, nitakuwepo.
Sawa.
Nunua tiketi.
Sawa, Harmonize.
Maana unataka useme sipo, sitokuwepo. Niseme sitokuwepo for watu wasinunue. Buy ticket, go and support. When you support, una support industry ya Tanzania. Let's move. Tuko mbali. Yes.
Okay, sawa.
Sawa, Harmonize, kupitia ngoma yako ya Hawaniwezi imekuwa ni ngoma ambayo imezua gumzo kweli kweli. Watu wanajiuliza ulikuwa unamaanisha nini mle ndani, kwa sababu ulizungumza kwamba huwezi kula unapokula twiga. Labda watu wanajiuliza sasa twiga ni nani huyo?
Okay, Hawaniwezi ni inspiration song. Ni kuonyesha tu watu, kila mtu ambaye anatazama sasa hivi kwamba hata wewe unanitazama sasa hivi you can do it. Unaweza kufanya kile kitu ambacho unahisi kwamba you can do it. Na lakini pia mshukuru Mungu, ndio maana ulipoona nyimbo imeanza, anza kusema thanks God I have seen another day, man I'm too special. Namshukuru Mwenyezi Mungu. So it's like nasisitiza kwamba ukiamka mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea kwenye hustle zako, jiamini, jikubali. So kula unapo uweze kula anapokula twiga, it means kwamba twiga ni mrefu. Hamna binadamu ambaye anaweza kufika shingo ya twiga ilipo. So huo ni msemo tu, wala umaanishi chochote, lakini maana halisi ni kwamba hamna binadamu ambaye anaweza kufikia urefu wa twiga.
Okay.
Twiga yule yule wa porini ambaye
Harmonize, do you have sawa.
Sawa sawa, mi naomba tuzungumzie hili. Nakumbuka wakati tunazungumza pale ulisema kuwa unapenda kusupport wasanii wenzio na tukikuze Kiswahili chetu, lakini pia tukuze mziki wetu Tanzania kwa kumaanisha mziki ambao tunaimba kwa kutumia lugha ya Kiswahili.
tukuze mziki wetu Tanzania. Usinitafsiri. Nasema tushirikiane kukuza mziki wa Tanzania.
Sawa. Okay, sawa. Kwenye hilo tunaona mziki wako ulikuwa juu, kwanza ilikuwa Mama Tetema ya Rayvanny, lakini baadaye ukaja ukaishusha YouTube, I remember.
Wapi?
Na baada ilikuwa hivyo.
Sijaangalia, sijaona.
Baada ya hapo wao ukawa juu. Sasa tunaposema tukuze mziki, ina maana tunatakiwa tuachie nafasi wasanii wenzetu au wasanii wenzako wafanye vizuri zaidi.
Unashindwa kuelewa. Kukuza mziki, ujue mziki wa Tanzania sio mziki wa Harmonize.
Okay.
Tushirikiane tukuze mziki wa Tanzania.
Okay.
Kwa haijalishi nyimbo ya nani ipo juu, ni mziki wa Tanzania. Harmonize ni Mtanzania, Rayvanny ni Mtanzania, sijui Alikiba Mtanzania, sijui nani Mtanzania, kila mtu ni Mtanzania. So to support. Kwa ukiona mwenzako anafanya kitu kizuri, unatakiwa ufanye kitu kizuri zaidi, ndio unakuza mziki wa Tanzania. Ukifanya kitu kidogo kaa nyuma hivi, haukuzi mziki, inakuwa ni kwa faida yako tu.
Sawa, hii sawa. Muda mwingi sawa sawa, muda mwingi unasema kwamba call me Konde Boy number one, na kama kuna mtu mwingine anabisha basi ajitokeze. Labda wewe ni namba moja kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, na ukiangalia Tanzania kuna wasanii wengi sana ama wanamuziki wengi sana. Hii ya kujiita call me Konde Boy number one, kwamba wewe ndio namba moja, hakuna mwingine, na ulisema kwamba kama mtu anabisha basi ajitokeze.
Nataka mtu anajiona anajihesabu namba 100 atoke huko, atoke kwenye 100, ajihesabu na yeye pia anaweza kuwa namba 1.
That's the main key. Sio, umeelewa?
Okay. Okay.
Yaani kwamba hamna mtumwa kwenye dunia, wote tumezaliwa wafalme. Kwa hiyo ni kuchagua. Kama ukijiita namba 100 ni wewe, lakini mimi namba moja, sina namba moja kweli.
Okay. Konde, kwa kumaliza kabisa. Hapa kati kuna kauli ilitoka kwa moja ya msanii mkubwa Tanzania kwamba atakaa on trend kuanzia mwaka huu mpaka 2024 na sasa hivi anawaza kwenda hadi 2030. Kama Konde Boy, unaweza kuzungumziaje kauli?
I mean, hii ni nchi huru, kila mtu ana uwezo wa kuzungumza cha kwake. Mimi sioni ubaya. Afu kila mtu anafanya biashara na kila mtu ana target yake. Sasa kama mtu ameamua ku trend mpaka 2030, kuna ubaya gani? Mimi sioni kama kuna ubaya. Yes, na unatafuta sehemu yako.
Sawa. Wakati unaachia zile double release unasema kwamba zitakuwa triple release.
Triple release.
Unasema kwamba hazitokwenda kwenye platform nyingine. Lakini kwa upande wa Single Again Remix imeenda sehemu nyingine. Ni kwamba umeona vitu vimekuwa solved au
No, hapana. Vitu vya solve, vipo serikalini. Lakini si Single Again is a worldwide song. Kwa matatizo ambayo yanatokea kwenye industry yenu mnatakiwa mdili nayo nyinyi wenyewe, msije kwenye wimbo ambao dunia nzima watu wanapenda. Usiingize matatizo ambayo yanaendelea kwenye industry, mood number 2.
Bana moja.
Industry ukaingiza kwenye nini? Ukaingiza kwenye vitu vikubwa, kwenye nyimbo kubwa kama hiyo ambayo kwa namna moja ama nyingine ina opportunity ya kufanya vizuri zaidi na kwenye mataifa tofauti tofauti.
Angalia kwanza sauti.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini kitu kingine, sasa hivi Harmonize anafanya kazi bila chawa, bila mtu yoyote.
Utatesti.
Wakati kabla na baada, kipindi ambacho anafanya kazi bila chawa, kuna mabadiliko unayaona na ni kwamba bila hawa watu.
Au tafuta phone. Phone si unayo?
Unajua chawa ni neno la Kiswahili na lina maana nyingi sana. Lakini mimi huwa nakuwa na marafiki zangu, kaka zangu ambao kuna moja ama nyingine kwa muda tunakuwa pamoja na muda mwingine mtu anaendelea na maisha yake. Na sio kila mtu ambaye unakuwa naye basi utakaa naye milele. Kwa hiyo mimi sijawahi kuwa na chawa. Lakini nakuwa tu na brothers ambao wananisupport na kila siku wanakuja tofauti tofauti. Yes, mimi na support zangu tofauti tofauti. Yeah.
Kila msanii anatumia media yake ambayo inaichagua kuwasiliana na marafiki zake na mashabiki zake wenyewe. Wewe unatumia sana Insta story, wengine wanatumia Twitter.
Twitter.
Why Insta story?
It's easy kwa sababu mimi napenda Instagram, lakini Insta story is easy. Alafu huwezi kumanage mitandao yote, utoke Instagram uingie huku, uingie huku, uingie huku.
Nashikaje?
Unaweza kupunguza hata creativity.
Kwani hii muhimu sana na shika kwanza.
Yeah, kwa hiyo yeah.
Niitupe chini?
Shemeji yake yupo au yupo Rwanda?
Yupo Rwanda.
Sawa, kwa nini tuseme kwamba unapata vitu kama hivyo tuenjoy naye au kwa sababu ni single remix?
Achia.
Ni mfanya biashara na sababu ya biashara.
Harmonize anaenjoy sana Rwanda.
Yeah, Rwanda is beautiful. Rwanda is one of my beautiful places.
Yupo tu place, lakini au pia wale tunasema kwamba wanawake waliobarikiwa kutoka Rwanda umekuwa ukiwasikia sana.
Jamani, sogea. I mean, Tanzania kuna wanawake wazuri wengi sana. Na kila nchi imebarikiwa vitu vyake, kila nchi imebarikiwa na uzuri wake, na sijawahi kusema kwamba eti Rwanda ndo kuna wanawake wazuri kuliko.
Walikuwa kama wanne wameshuka.
Sijawahi kusema kwamba Rwanda kuna wanawake wazuri. Tanzania pia sijawahi kudate mwanamke kwa miaka mingi kama mwanamke Kitanzania. So it's like nyumbani nyumbani tu. Na sijawahi kusema kwa ubaya, sijawahi kusema hicho kitu kwa ubaya. Kwa hiyo watu wengi wamezungumza Rwanda kama nchi nyingine pia inaweza
Rwanda yetu na Professor J alitegemea hivi soon kwa sababu ni mtu ambaye
Professor is daddy, Professor is daddy, ni baba, unajua. Ni kati ya watu ambao wameweka mchango mkubwa sana kwenye muziki. Kwa hiyo mpaka kupata nafasi ya kufanya naye wimbo kwangu mimi naheshimu sana nafasi ya kwanza, lakini pia nafasi ya pili naheshimu zaidi kwa sababu ukiangalia situation aliyopitia na kwa mpaka anafikiria mimi means kwamba kuna sababu ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo mimi itakuwa ni nafasi ya kipekee kufanya kazi na yeye.
Umekuwa ukimtaja pia Juma Sugu, tutegemee labda pia kuna kazi hapo mbele.
Jongo is my role model. Too proud. Yeah.
Kwa tutegemee pia kuna jambo linaweza kutokea.
Yaani unajua ukimtaja Professor J, ukimtaja Sugu, ukimtaja sijui Frey, ukimtaja Mr. Blue, sijui Fid Q, Dully Sykes, King Chila, TID, sijui Matonya, sijui Dog, yani hao ni watu ambao washapita level ya kuniuliza mimi collab. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwamba tutegemee collab nao ni kama unawavunjia heshima. Ni watu ambao wanaweza kunipigia simu moja tu kwamba wewe njoo studio tunaenda. Kwa labda uwaulize wao kwamba je, wanajisikia kuimba na mimi, kwa sababu you're talking about Bongo Flava. Unazungumzia JD, ukizungumzia watu kama Gracie. Yaani hata niimbe niimbeje siwezi kufikia hata robo ya mchango ambao ameweka kwenye Bongo.
Kwa hiyo sema tutarajie collab na wao, mimi nitakuomba ikiwapendeza wao waulize watu wote ambao nimekutajia list. Hao sio watu wa kuniomba mimi collab. I have to beg for them. Mama na mimi kumebeg bana bro, unaweza kutumia melody yako hii bana kwenye nyimbo fulani, and they always bless. Umeelewa?
Tulifanya show kule kusini bila promo ya aina yoyote, bila chochote. Kwa nini tulifikia hatua hiyo kwamba ni ukubwa sana sasa hivi hakuna haja ya promo kubwa, show zetu tunafanya tu?
Hamna, sio kubwa. Unaona kabisa mashabiki wako loyal na wanakupenda. Kwa hiyo there's no need of kutumia mambo mengi.
Inaweza itaendelea tu.
Inshallah.
Sawa, sisi tukushukuru sana.
Thank you so much. Keep it up.